Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kusema jambo la dini ni katika amali, na amal inafahamika kwamba roho yake ni ikhlasi. Kama hakuna ikhlasi, amali hiyo ni bure, kama anavyotuambia Ibn Ataillahi As-Sakandari katika Al-Hikam yake, a'malu suwarun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi wote, sisi wasemaji na nyinyi wasikilizaji. Sisi tuna mawili, tunasema na kusikiliza hapo hapo. Haya maneno sio yetu. Kwa hiyo tunaomba tuombee sana ikhlasi, na sisi tunaombea sana Mwenyezi Mungu aruzuku ikhlasi. Kwa hiyo kikao hiki ni ibada. Kama ni ibada, wahitajika utulivu wa hali ya juu, vinginevyo itakuwa umeidharau ibada. Sheikh Uthmani jana alipomnukuu kwamba tuwe na masikio ya hicho kikombe, tusiwe masikio ya bomba au masikio ya yai. Mwenyezi Mungu aturuzuku. Lakini nawaomba kabla sijasema, naomba radhi kabla sijasema, darasa ya leo itakuwa ngumu kidogo, kwa naomba mjitahidi kusikiliza kwa makini. Usiposikiliza kwa makini, itakuwa nafasi ya darasa hutoipata, kwa sababu hii darasa itahusika na namba namba nyingi. Mara nyingi darasa zenye namba namba nyingi ni ngumu, hata mimi sizipendi, lakini nitaisema insha Allah. Mwenyezi Mungu atubarikie. Jana tulizungumzia upana wa elimu ya Qur'an ili kuwashajiisha watu waithamini Qur'ani na wathamini watu wa Qur'ani. Leo nitazungumza kwa ujumla upana wa elimu ya Kiislamu kwa ujumla wake wote. Tunaanza na namba. Moyo wa binadamu. Kuna moyo, figo, utumbo, maini, mapafu. Figo hizi ambao kazi yake ni kuchuja na kusafisha katika mwili, kazi yake ni kusafisha na kuchuja. Zikiwa nje ya mwili zinaweza zikakaa masaa mengi, inaweza figo yako ikatolewa ikakaa masaa 24 mpaka 36 nje ya mwili wako. Lakini ini na utumbo unaweza ikatolewa ini lako au utumbo ukakaa nje ya mwili wako kwa muda wa masaa 12 mpaka masaa 18. Lakini mapafu na moyo muda wake sio mrefu, ni masaa 4 mpaka 6, naweza kakaa nje. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanyiwa operation ya moyo mara 4, na mimi nathubutu kusema ndiyo operation ya kwanza ya moyo katika dunia alifanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na moyo wake ulitolewa ukawekwa kwenye kitu kama kibeseni hivi, lakini operation zote zilifanywa na malaika wa Mwenyezi Mungu. Wakausafisha ule moyo, wakatoa kinachotakikana kutolewa. Nataka tujifunze jambo. Kabla ya kitu kinachoitwa modern science, sayansi ya kisasa, moja ya taarifa ambayo ilikuwa ikitukanwa sana na wasomi wa kimagharibi ni taarifa ya kwamba Mtume Muhammad aliwahi kutolewa moyo. Alitolewa moyo akiwa na umri wa miaka 4 mara ya kwanza, mwaka 574 miladia. Ukatolewa ukasafishwa, halafu ukarudishwa tena kwa kupasuliwa kifua chake na kikashonwa kile kifua, ile operation ikashonwa, akarudishiwa vizuri, kukatolewa kinachotakiwa kutolewa ndani ya moyo. Wakati anapewa wahai mwaka 610, hii ya kwanza ilifanyika kwa Bani Saadi huko wakati ananyonyeshwa na Halimatu Saadia. Naomba tusifafanue sana huko, nyi mchukue hizi namba tu. Leo sasa tusomeni kwa namba namba. Mwaka 610 tukio hili, operation nyingine ilifanyika ya Mtume Muhammad ya moyo, lakini ilifanyikia pale Masjidil Haram, msikiti wa Makka pale Baitul Haram. Mwaka 621 ikafanyika operation nyingine. Operation hii ilifanyika nyumbani kwake. Zote ni Jibril, ni malaika anafanya hizo operation, na anaweka kwenye kibeseni hivi, alafu anaosha ule moyo na anausafisha, anatoa anachokusudia, kisha anaurudisha ule moyo, na Mtume Muhammad anaendelea. Mwaka 621 tena, kubaila rihlatil Israi wal Mi'raj, alitolewa tena, alifanyiwa tena operation nyingine. Na operation hizi zote kwa utaalamu wa sasa zinaitwa open heart surgery, yaani ni operation inayohusisha kupasua kifua, sehemu kubwa ya kifua kupasuliwa na kutolewa moyo na ukafanyiwa unavyofanyiwa. Ndivyo wanavyofanya hivi sasa. Lakini muasisi mkubwa wa operation hii Katika historia tunaelezwa kwamba ni bwana mmoja anaitwa Daniel Da William, mwaka namba nyingine hiyo, mwaka 1893, 1893. Si hizi namba huko za nyuma mnakumbuka? Lakini operation hii haikufanikiwa sana. Operation ya mafanikio makubwa kabisa kama ile aliyofanyiwa Mtume Muhammad, japo ile ya Mtume tutairudia, ilikuwa na mafanikio ambayo hayawezi kufikiwa mpaka kiyama. Operation nyingine ilifanyika mwaka 1953, aliifanya daktari mmoja anaitwa Gibbon. Hiyo open heart surgery. Tuko vizuri mzee Juma. Open heart surgery. Kabla sijaendelea hapa, nataka kuweka hoja. Kwa nini Mtume Muhammad hahusishwi na ulimwengu wa sasa kwamba ndiye mlango wa kwanza kufunguliwa wa operation ya moyo katika hii dunia? Kwa nini iwe hivyo? Kuna tatizo katika historia za kielimu. Kuna tatizo katika historia za kielimu. Operation ya mafanikio ya mwaka 1953 haifananishi na operation ya mafanikio makubwa aliyofanyiwa Mtume Muhammad na Malaika Jibrili mwaka 574 na mwaka 610 na mwaka 621 alifanyiwa mara mbili. Tunachokisoma Waislamu, kuna haja ya kuzingatia sana historia zetu ili taaluma za kimagharibi zisije zikakupa mafahimu yasiyokuwa sahihi. Wasomi wote waliosoma fani hizi za sayansi wanaamini kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu na wasiofuatia historia za Kiislamu wanaamini kwamba operation ya kwanza ya moyo ni 1893, lakini sivyo. Wewe Muislamu watakiwa kuchukua hivyo. Hili ninalokuambia, nataka nikushawishi jambo kwamba elimu unayoisoma ni elimu ya maana sana, elimu ya Kiislamu. Kwa nini tunasema ile operation zote alizofanywa Mtume zilifanikiwa sana? Kwa sababu ndio operation ambayo hakuna antibiotics. Dawa, lazima uwe na dawa, uwe na chumba maalumu cha operation hiyo. Ni Mtume alikutwa anacheza na watoto wenzake akiwa na miaka 4, wakamkamata wale, wakamlaza chini, wakampasua. Ushahidi kwamba wale waliona lile tukio ni ile taharuki aliyoipata Halima Saadia mpaka ikampelekea kumrudisha Mtume Muhammad kwa mama yake mzazi kwa kumhofia mtoto wa watu. Taharuki ile ni baada ya watoto kumweleza kwamba tumewaona watu wawili wamekuja, wakamlaza Muhammad, wakampasua kifua chake. Ina maana kuna mmoja alikuwa mdadisi anachungulia lile jambo linalofanyika. Ndio maana Halima alipata mkanda mzima kwenda, walimkuta Mtume yuko sawa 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 sawa, operation ya dakika 3-4. Sasa hivi ukifanyiwa operation unaweza ukaamka baada ya dakika 3. Operation iliyofanywa Kabla Mtume Muhammad hajakwenda Baitul Maqdis, safari ya Isra, ili ile safari ya Isra aende safari ya Mi'raj kupanda mbinguni, sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alikuwa amelala na watu kama wawili watatu hivi, ndio hadithi inavyosema. Bahati nzuri yote haya yamo katika hadithi. Pia tazama kitabu Manaqibul Ansar, utakuta habari hizo zimeelezwa usahihi wake. Ama ile ya kwanza ni Sahihi Muslim, ile ya miaka mingapi? 4. Ama ile ya pili ni Sunanu Tirmidhi na Sunanu Nasai. Ama hii ya tatu ni Al-Bukhari, na hii ya nne zote Bukhari. Wale walimkuta watu watatu wamelala, Mtume anasema, maana alijiegesha tu, yuko macho macho na kalala. Wakaambiana ni yule pale, mmoja katika wale watatu yule. Na baadhi ya hadithi yaonyesha kwamba alikuwa ni wa katikati. Asema wakaenda wakanichukua wakanipasua pale pale, alimpasua. Baada ya hapo wakamchukua wakampandisha juu ya buraku. Anayepandishwa juu ya buraku sio mgonjwa operation, kashapona. Sallu ala nabi. Ni kuonyesha kwamba nini tunaweza tukakisoma hiki kwa kutumia khayali, ni kwamba Mtume ni mtu wa kheri. Ukiwa mtu wa kheri utakutana na mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida, tena ya kheri. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika watu wa kheri. Naongeza miaka mingine, kariri 1951, operesheni kubwa iliyofanyika sio ya moyo, hizo operesheni za kawaida, lakini nao ni kubwa kwa sababu mimi nathubutu kusema, na ndio operesheni ya kwanza katika sayansi ya mapacha walioungana, ilifanyika mwaka 1951, mapacha walioungana. Lakini hii ni operesheni ya mafanikio. Sijui nikisema mapacha walioungana inaeleweka. Hawa waliungana sehemu hii ya nyuma ya uti wa mgongo, huyu kaangalia huku na huyu kaangalia huku. Nitachotaka kujua nitafuatilia kwamba huyu akitaka kwenda Lukozi na huyu akataka kwenda Mavumo inakuwaje? Yaonyesha hawa wanaungana pia Mungu anawapa busara. Unaweza mtoto akazaliwa wameungana wawili ni mapacha, wakaungana kwenye shingo, kama wale mabinti wa miaka 25 wale wa Irani ambao walikufa Ujerumani kwa kufanyiwa operation miaka ya juzi juzi tu hapo. Lakini wa mwanzo operation ya kwanza mwaka 1951. Ukisoma historia ya Mtume Muhammad ni washawishi sana. Tafuteni kitabu Raudhul Unuf, chenyewe kimeandikwa ni tafsiri ya sera ya Ibn Hisham. Nusakh ambazo nimezizoea ni 4, lakini kitabu ambacho chafafanua sana ile sera Ibn Hisham. Kwa sisi Waislamu, operation ya kwanza mapacha walioungana sio mwaka 1951, bali ni mwaka 468 miladia, sio mwaka 1951. Ni mwaka aliozaliwa Hashim, babu wa pili wa Mtume Muhammad, ambao huyu kazaliwa na babu wa tatu wa Mtume ambaye ni Abdu Manaf.
Na si mnajua Abdul Manafi ni babu wa 9 wa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, lakini babu wa 4 wa Saidina Uthman bin Affan. Sasa huyu Saidina Uthman bin Affan tunayemtaja huyu ni katika Bani Shamsi huko, huyu katika Bani Shamsi, ukoo wake ndo huo. Huku nadhani mnaita Sheshamsi, kwa sababu itakuwa ni Sheshamsi Shemsi ni Bani Shamsi. Huyu Bani Shams kazaliwa mwaka 468. Hashim babu wa Mtume kazaliwa mwaka 468. Lakini hawa wulida tauamain, walizaliwa hali ya kuwa ni mapacha wawili walioungana tena. Mapacha wawili walioungana, waliungana hawa mababu wa Mtume. Lakini ilifanyika operation wakati huo mwaka 468 wakatenganishwa. Vitabu vingi vya tarehe, vyanzo vingi vya vitabu vya tarikhi vimeonyesha taarifa hiyo. Kwa hiyo operation ya kwanza tuweza kusema mapacha walioungana, na ndio sahihi, ni ya mwaka 468, sio mwaka 1951. Kwa sura hiyo basi utaona elimu ya Kiislamu fihi laali allati la tuhsa adada, ziko lulu ambazo hazidhibitiwi kwa idadi, lulu za kiilmu. Lakini kwa mtindo huu tunauona yaonyesha ni elimu kisahihisho cha elimu nyingine. Yaani ukitaka kuisahihisha taaluma yako, wasiliana na wanawazuoni wa Kiislamu kama una insafu ya kiilmu. Huna insafu utaona hawana maana, lakini ukitaka kusahihisha maarifa yako ya kielimu lazima wasiliane na wanawazuoni wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la mwisho kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimesoma education pia. Kule twasomeshwa kwamba kuna sifa ile ya kupata elimu. Ziko njia za mtu kupata elimu, njia rasmi na zisizokuwa rasmi. Katika zile rasmi, mojawapo ni kufundishwa. Kufundishwa njia ya kupata elimu. Njia nyingine wanaita observation, kuona. Ndio ile watoto wanasafirishwa, wanaenda huku kwenye mbuga za wanyama, wanaenda huku, mbali na kutuliza vichwa vyao kisaikolojia, lakini pia wanaenda kupata elimu, wanakwenda kwenye viwanda. Ile ni observation. Mtume Muhammad elimu yake kapata pata kwa njia zipi? Hiyo ndio B baada ya hayo maoperation. Mtume njia ya kwanza kapata kwa kufundishwa kwa nakla. Kuonyesha kapata kwa nakla ni vile anavyoambiwa wakati anasomeshwa, la tuharrik bihi lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Hii yote hii ni njia alikuwa anaelezwa kitu ambacho ni muhimu kwa mwanafunzi kuwa na kitu anacho lazima awe na attentive listening. Pale alikuwa anaambiwa awe na attentive Listening, kwamba asikilize kwa makini sallallahu alaihi wasallam, kwamba la tuharrik bihi lisanaka litajala bih. Amri hii alipewa kwamba usifanye haraka, usitikise tikise ulimi wako kwa ajili ya kufanyia haraka kujua ikiwa unachofundishwa. Inna alaina jamaahu wa qur'ana, ni wajibu ulio juu yetu, yule anayemsomesha yamwambia kuikusanya kwenye kifua chako elimu hiyo, na ni wajibu juu yetu kufanyaje? Kuisoma, kuisomesha. Pindi tunaposoma, we fattabi Qur'ana, fata sheria na ahkam na hukumu zile, sheria na hukumu hizo unazosomeshwa wezifate, usifanye haraka kuweka kichwani. Maana Ibn Abbasi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili ya kushuka hiyo aya, kuelezwa maelezo hayo, ilikuwa wakati anasomeshwa Mtume ilikuwa anafanya haraka ili ahifadhi haraka haraka, lakini akaambiwa sisi ndio tutakaoweka hii elimu ndani ya moyo wako, na ni wajibu wetu kukuwekea wazi, kukubainishia. Kwa hiyo hii inaonyesha Mtume alisoma kwa njia ya nakla. Allamahu shadidul quwa, amemfundisha Jibril alayhi salam. Shadidul quwa ni Jibril. Kwa hiyo Mtume kasoma kwa nakla, ni msomi Mtume wa kufundisha, kupokea kwa mwalimu wake. Isipokuwa tu kwa Mtume kulikuwa hakuna haja ya mambo mawili, kujua kuandika wala kujua kusoma. Kwa nini? Inna alaina jamaahu wa Qur'ana, kwamba kashaambiwa kwamba sitaikusanya, tutaiweka kwenye kifua chako. Tena katika kuweka kwenye kifua ikatafsiriwa huko mbele, sio maana yake ni nini? Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe wala hutosahau. Kwa hiyo Mtume kasoma, lakini mambo mawili hakupewa kwa sababu ya utukufu wake na ukubwa wake. Mambo hayo mawili ni yale ambayo ni udhaifu wa binadamu, kujua kusoma na kuandika. Yeye hakutaka kujua kusoma. Jua kwa nini lazima ujue kusoma na kuandika? Kwanza ujue kuandika ili unachokiandika ukisome. Lengo lake nini unadhani? Kwa nini maandishi yapo? Sima kutiba qarra wa ma hufidha farra, lakini kwa Mtume hii kanuni haipo. Kilichoandikwa chaendelea kubakia milele, lakini kilichohifadhiwa kwenye moyo chaondoka. Tena kuondoka kwake ni kukimbia. Sasa Mtume kaambiwa sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha wala hutasahau. Sasa maandishi kwake ya nini? Umeeleka? Ndio hekima ya Mtume kutojua kusoma na kuandika, ni kulindwa cheo chake na nafasi yake. Sisi ambao twasahau lazima kuwe na maandishi tujue kuandika na kufanyaje, kusoma. Lakini yeye aliyosomeshwa yote Mtume hana kusahau. Hii sanukuriuka fala tansa inatuambia kwamba Mtume Muhammad ni msomi ambaye hakuna mfano wake duniani. Hivi jamani, kuna msomi ambaye hasahau duniani? Yupo? Kuna profesa ambaye kwa sababu yeye ni profesa kasoma sana, vyote alivyovisoma hasahau hata kimoja? Yupo? Lazima profesa arejerejee yale aliyoyasoma, na ndio profesa wenyewe. Uprofesa kusoma zaidi. Yaani ukiwa profesa kila siku wewe ni kusoma. Mtume Muhammad Kwa sura hiyo, wale wanaomuita ni profesa wa maprofesa ni kosa. Unamshusha Mtume Muhammad. Useme ni zaidi ya profesa, ni zaidi ya mwanafalsafa. Na mimi naona ni haramu kuita maneno ya Mtume ni falsafa. So kiita ni falsafa kama wale Mayahudi walivyoita maneno ya Mtume falsafa. Uko msemo mmoja wa Kiyahudi, ngoja niwaambie. Let us take his philosophy and let us let his ideology. Hii ni kaida ya Mayahudi kuhusu Mtume Muhammad, kwamba tuchukue falsafa zake, kwa sababu na wao pia wanaamini katika hii dunia hakujapita mtu bora kitaaluma, mtu bora kimitazamo, mtu bora kwa maarifa kuliko Mtume Muhammad. Ndio maana wanashauriana kwamba let us take his philosophy and let us let his ideology. Tuchukueni falsafa zake, tuache itikadi. Itikadi unajua ni nini? Kwamba kuna adhabu za kaburini, ambia haya tumwachie Mtume Muhammad. Kuna adhabu ya moto, ambia hizi ni itikadi. Akida tumwachie yeye mambo ya akida, lakini yale mambo ya philosophy kwamba idha aradta an tafala amra fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdhi wa in kana sharra fanta. Sema hii ni falsafa, ituichukue. Kwamba ukitaka kufanya jambo usikurupuke, kwanza kagua kagua mwisho wake, ndio inayoitwa feasibility study. Jambo lolote, hata biashara ukitaka, fuata hii hadithi ya Mtume, fanya feasibility study, fanya survey, fanya tafiti ya masoko, fanya survey kwamba eneo hili lafaa kuanzisha biashara. Idha aradta an tafala amra fatadabbar aqibata. Ukitaka kufanya jambo lolote, fikiri kwa makini mwisho wake, ufuatilie mwisho wake. Fa in kana khaira famdhi, likiwa la kheri fanya, maana endelea kufanya. Likiwa la shari koma hapo hapo, acha. Sijui Waislamu kwa kiasi gani tunaishi na kauli hii ya Mtume Muhammad. Wenzetu kule wanachukua ni falsafa. Mtume si falsafa, isipokuwa ni maneno matukufu. Sallu ala nabi. Mtume ni mitazamo mitukufu. Mtume ni maono matukufu, lakini sio falsafa. Kwa hiyo usibabaike na usibabaishwe. Mbona mtume hakujua kusoma na kuandika? Sasa kujua kusoma kuandika yeye hasahau. Ya nini sasa? Wewe ndo watakiwa ujue kusoma kuandika, maana unasahau. Hii ni njia ya kwanza ya mtume kusomeshwa, ni hii njia ya kufanyaje? Njia ya kwanza kusoma kwa mtume ni taalimu, kusomeshwa, soma hapa, soma hapa, soma vile. Qur'ani ndivyo inavyotuonyesha. Njia ya pili ya mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupata elimu ni hii observation, kuona. Katika hadithi sahihi yatuonyesha kwamba mtume alikuwa na elimu ya ajabu, kwa sababu yeye peke yake ndio kawa na uwezo wa kuona mashariki ya ardhi na magharibi yake. Tena mfasiri wa ile hadithi anasema na pembe zake na ncha zake ardhi yote kaiona. Unajua, ukisema ardhi, ndugu zangu, kwa Waislamu hatuishii ardhi hii, pamoja na kwamba hii ardhi ya kwanza hii bado haijasomwa ikamalizwa. Wataalamu wa sasa wa ardhi wa masomo haya ya miamba ya ardhi na ardhi wamefika juu juu tu, hapo chini chini tu, lakini ardhi ziko saba.
Mpaka unafika huko Sijin, ndio mwisho wa ardhi, chini huko, ambaye Ibn Abbas anasema moto leo hii upo huko Sijin. Ikiwa siku ya Kiyama Mungu atauweka anapotaka. Pepo iko juu huko Iliyin, ikiwa siku ya Kiyama Mungu ataweka anapotaka. Sasa Mtume anasema inna Allaha zawa liya al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha, hakika Mwenyezi Mungu alinikunjia. Hili neno zawa ni kwamba ni alqabdhu waljamu, ni kukunjiwa na kukusanyiwa ardhi yote. Faraaitu mashariqaha magharibaha, nikaona mashariki yake na magharibi yake na kila ncha na kila pande ya ardhi. Nataka ujue kiwango cha utukufu wa mtume katika taaluma. Ndio lengo kubwa la darsa hii inayoitoa. Sasa tuwekeni hoja. Yeye mtume kukusanyiwa ardhi yote, si ndio hizi simu sasa? Ukitaka kuiona Marekani unaiona hapo. Tena sasa hivi kuna kitu wanaita nini ile kwamba mtu hata kama yuko Marekani sasa hivi unaweza ukamvuta mkawa mko naye hapa, unamuona kama vile hii hadhara mtu anaweza akaivuta akaiweka. Kuna kitu anakiita kimebuniwa hivi juzi juzi tu, sio Zoom. Zoom ni kitu kidogo sana, ni visual reality. Visual reality. Sasa mtume hii si visual reality kwamba anaiona dunia ardhi yote, hapana, ni zaidi ya hiyo visual reality. Swaleni Mtume Muhammad, hiyo ni zaidi ya hiyo visual reality. Yeye alikuwa akiona dunia ardhi yote sallallahu alaihi wasallam, mahala alipokaa ardhi saba zote, pande zake, ncha zake. Lengo ni nini? Yote hayo ni kupewa elimu Mtume Muhammad. Alipokuwa na elimu za ardhini zote, ikawa lazima apewe na ardhi ya mbingu zote. Akafikishwa mahala ambapo kiumbe yoyote hafiki mbinguni, sallallahu alaihi wasallam. Lengo linuriahu min ayatina, ili tumuonyeshe katika aya zetu. Aya zinazozungumzwa nini hapo? Si hii kul wallahu ahad wallahu samad. Hii ni aya, lakini aya alizokwenda kuona kule ni kama ni ayatu samawia. Ne? Ni ayatu samawia, ni alama za kimbingu huko zinazopatikana huko. Kaona moto, kaiona jahannam, kaiona pepo, kaona mazingira ya peponi, kaona raha za watu wa peponi, kaona adhabu, kaona mambo chungu zima. Ndivyo Qur'ani inavyosema, laqad raa min ayatina al-kubra, hakika aliona katika aya zetu zilizokuwa kubwa, alama kubwa. Sasa mtu wa namna hii utamfananisha na mtu gani wa elimu katika hii dunia? Kwa hiyo unapokuwa wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, namaliza, unapokuwa wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad, kuwa na fahari na mtume wako kwamba katika hii dunia hakujawahi kuwa kama yeye, wala hakutakuja kuwa mtu kama yeye. Hata tunapofufuliwa hakuna mtu atakayekuwa kama yeye. Yeye ndiye mwenye makamu mahmud, ash-shafa'atul uzma, kwamba viumbe wote katika dunia watakaofufuliwa wataenda kwa Nabii Adam watake shafaa. Atajiona hana uwezo. Waende kwa Nabii Ibrahim, Waende kwa Nabii Musa pia akatae Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Lakini waende kwa Nabii Isa. Almuradi, hadithi inaonyesha kwamba inna nnasa yasiruna yauma alqiyamati jutha, watu siku ya kiyama watakuwa wamo katika hali ya kupiga magoti, wamwendee na kila umma umwendee mtume wake. Hadithi ya Abdullah ibn Umar, Wamtake ishfa lana, ishfa lana, mpaka mwisho shafaa atakuwa ni Mtume Muhammad. Siku ya Kiyama akapewa mamlaka makubwa, ashafaatul udhma. Hapa duniani hakuna kumkuta kwa elimu Mtume Muhammad, na huko akhera hakuna kumkuta kwa elimu na kwa manzila. Ndio maana akasema Busiri kule, twendeni pamoja wazee, faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Amewazidi mitume wote Mtume Muhammad. Akishawazidi mitume wote ndo kashawazidi watu wote, Kwa umbile na kwa tabia, wala hawamkaribii kwa elimu na utukufu. Hakuna atakayesoma kama alivyosomeshwa Mtume Muhammad. Njia ya mwisho ya Mtume Muhammad ya elimu ni kupewa, kupewa tu, kwamba anajikuta yeye ni mwenye elimu ya ajabu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, lakini ngoja tumweke mzungu huyu mmoja, mzungu huyu mmoja. Namrudia kumzungumza mama mmoja anaitwa Annie Besant. Huyu namrudia kwa sababu alikuwa ndio bingwa wa haki za binadamu katika dunia, na propaganda nyingi ni kwamba mtume ndio asili ya kumwaga damu katika dunia. Huyu ni mtetezi wa haki za binadamu duniani. Yeye taaluma yake ni kufuatilia watu wa dini na hizi elimu za kisasa namna zinavyoafikiana. Kafa 1931. Kabla ya kufa alitunga kitabu kinachoitwa Maisha ya Mtume Muhammad. Katika kitabu hicho kuna maneno haya, asema hakuna mtu yoyote, asema if anyone studies the life of Prophet Muhammad and knew how he lived and how he taught, he has nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Asema yoyote, ikiwa mtu yoyote alimsoma Mtume Muhammad, kamfuatilia Mtume, kamsoma na akajua namna alivyoishi na namna alivyofundisha, asema huyu lazima atakuwa hana la zaidi kuliko kumtii mtume huyu mkubwa wa bara la Arabia. Sallu ala nabi. Lakini unaona hapo kaweka sharti, na jawabu sharti ndio hiyo ya mwisho. Sharti yake ni kwamba lazima umstadi. Sema hakuna yeyote atakayemstadi. Kumstadi ni kumfuatilia mtu kwa ndani. Kamsoma vizuri mtume akajua. La pili, sharti ya pili, namna alivyoishi na namna alivyofundisha. Asema huyu mtu haiwezekani to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia, kuwa na la zaidi kuliko kufanyaje?
Kuliko utiifu wa bwana huyu mkubwa. Na reverence ni utiifu na kuadhimisha. Ndio maana neno reverence, fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallama ghayata maramihi wa marma, ndio maana yake. Kheri nyingi sana, mafanikio makubwa sana ni kwa yule ambaye kumekuwa kumwadhimisha kwake mtume ndio lengo lake kubwa, ndio ghayata maramihi, ndio mwisho wa matakwa yake na ndio mwisho wa lengo lake. Yaani katika hii dunia jiwekee huzuni yako iwe na lengo na furaha yako iwe na lengo, lakini malengo ya huzuni yako iwe ni kumwadhimisha mtume, malengo ya furaha yako iwe kumwadhimisha mtume. Tafuta katika dunia chochote na ukipate, lakini malengo iwe ni kumwadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma utakavyosoma, lakini malengo yako iwe ni kumwadhimisha Mtume Muhammad. Basi utakuwa umepata hicho kitu kinachoitwa nini? Reverence. Mwenyezi Mungu atupe kheri za hapa duniani na akhera. Narudia kumwomba aturuzuku sana ukweli katika dini na ikhlasi. Allahumma ja'alna minal mu'minina haqqan birahmatika ya karim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni bwana kwa kunisikiliza.
Asante na wewe bwana. Alipomwona tumwanabia
Alinua kichwa kumwangalia,
vijana vijana, alipomuona tumwanabia